Aina ya lori ilitokea huko juu likiwa na moramu ya mchanga. Sasa ilivyotokea mimi nilisikia tu mshituko, nilikuwa na watoto wanne. Sasa niliona tu vumbi na ule mtikisiko. Kwa kweli nilikimbia. Nilikimbia, nilikuwa na hao watoto wadogo walikuwa wanne. Nikakimbia kwa kweli Mungu alinisaidia, nikawaokoa na mimi nikajiokoa maisha yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Wakati tukio linatokea nilikuwa tu hapa ndani. Hapa tu hapa nje. Yaani mimi hili tukio kwa kweli, yani mimi nashangaa sana. Yaani kwa kweli hata nasikitika sana. Nilishituka sana, yaani hapa nilipo sina amani. Yaani niko vibaya mno. Maana ningekufa mimi na hao watoto wanne hao.
Mimi nilikuwa hapo nyumbani, nilikuwa niko naosha vyombo, mara nikaona gari linatoka huku, nikaona gari linatokea huku juu linaserereka, linaserereka likafika likaivaa hii nyumba.
Mwangalie wewe, mwangalie.
Bahati mwanangu na mtoto wa jirani wanapendaga kuja kucheza hapa. Baada ya kuona gari limefika likaivaa hii nyumba, nikatoka huko nakimbia napiga mwana. Niko napiga mwana, niko nasema mwanangu, mwanangu. Ndo bahati nzuri ndo kufika ndo nikamkuta mama wa humu, wale watoto anao amewashikilia, anatoka nao nje anakimbia anakuja huko.
Jana jioni ilikuwa muda wa saa 9, kawa nimeenda kanisani kule mbugani kwenye mkutano. Sasa ya kurudi saa 12 mume wangu akanipigia simu akaniambia, Mama Godi, huko ajali imetokea. Akasema ajali tena imekuweje? Watoto wamegongwa. Akasema hamna, nyumba imeingia ndani mwetu na ye gari imeingia kwenye chumba chetu na cha jirani.
Nyumba gani?
Ai, kwa kweli nilivyofika hadi niishwa mapozi, kila kitu humo vilikuwemo. Kwa kweli na usiku hata tujalala, hata tujala.
Pengine wakati unaondoka kwenda kanisani, wewe una familia. Familia yako ilikuwa wapi?
Ilikuwepo hapa nyumbani, jirani alikuwepo. Kuna mtoto mdogo alikuwa anataka kulala wa miaka 4. Nikamwambia usilale, eti kalale kwa jirani. Ndio akawa ameingia kwa jirani humo. Kwa nimemwachia jirani, kwa nimeondoka.
Kiukweli ni vitu vingi nikianza kuviongea ni changamoto, kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa ndani, mfano kama ulikuwa na skrini, bufa, sola, vyote vimo ndani, godoro, vitanda, yani vitu vyote, vyombo vya kawaida, unga, na mpaka sasa hivi yani mpaka sasa hivi hasijala. Waliamua kuchukua gari waitoe, lakini kiukweli nashukuru wananzengo, wananchi, majirani walikataa na watusaidia kwa hilo kweli, waliacha kuitoa gari ilo, walikuwa wameamua waitoe. Wananzengo ndio walitusaidia kwa hilo swala, hadi kweli gari mpaka sasa hivi ipo.
Mimi ndo mmiliki na changamoto sasa hivi hatujaonana na wahusika. Kulikuwa na wapangaji, wale wapangaji sasa hivi changamoto hamna pa kulala. Wale wapangaji kulikuwa na unga, sasa hivi hali ngumu. Yaani bora ingekuwepo utaratibu tukapata kwanza utaratibu wa wale waliokuwa wanaishi mule, maana mimi siishi hapa kwenye hii nyumba, mimi naishi pengine, lakini nilikuwa nataka tu waanziwe kwanza kushughulikiwa wale wahusika waliokuwemo, afu na swala langu lifuate. Na nilikuwa naomba tu ushirikiano waandishi wa habari, nipe ushirikiano gari isitoke, ili wawe na wenyewe wawe wafanye haraka, maana hawa watu sasa hivi hamna pa kulala, hamna nguo, yani wenyewe ndo watufuate, sio sisi ndo tuanze kuhangaikana mara twende polisi, sijui twende wapi na makaratasi, kwa sababu hawa watu hata nikienda makaratasi na nini, hawa watu hawana sasa hivi pa kulala, hawana chakula, kulikuwemo na hela zao. Kwa hiyo mimi naomba tu wafike wenyewe kwenye tukio, watoe hata kwanza utangulizi wa pole kwanza kwa wale watu, afu tubagain nyumba yangu inachukua hela ngapi, maana imegongwa upande lakini imeleta kreki nyumba nzima.
Mimi naitwa Superintendent Alois, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita. Ni kweli jana kulikuwa na tukio hilo la lori la kubeba mchanga na mawe limeenda limegonga ukuta, na dereva baada ya tukio alikimbia, lakini haijasababisha madhara kwa binadamu. Kwa hiyo dereva tunaendelea kumtafuta na hata mmiliki bado hatujampata, lakini tunawasihi madereva Wazingatie sheria za usalama barabarani. Tunapozungumzia sheria za usalama barabarani, mambo yako mengi. Kuna majukumu ya dereva kama dereva, kuna majukumu ya paswa kuyafanya na watembea kwa miguu, kuna majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na wamiliki. Kwa hiyo inavyoonekana lile gari linaonekana lilifeli breki, ndio maana likaenda kugonga pale ule ukuta.